Wamesahau wajibu wa malezi na hata wengine wamekwenda likizo ya kudumu kwa habari ya malezi, imani na maadili. Siku zetu hizi utasikia watu wanasema hawa ni watoto wa mtaani. Lakini najiuliza ni tangu lini mtaa umezaa watoto jamani? Nasikia wengine wanasema hawa ni panya road. Wengine wanasema hawa ni panya bubu, maanake ni wale wakubwa wakubwa sasa, panya bubu. Na wengine wanaita chokora. Kwa kweli ni kipindi cha kufa kwa familia zetu za Kiafrika. Zama zetu kuna changamoto nyingi zinazoathiri hii taasisi inayoitwa familia. Nikitaja tu chache ni changamoto. Siku zetu hizi kuna mpango wa uzazi kwa kutumia vidonge, sindano na hata vitu vingine kwa ajili ya kuidhibiti tu familia. Tunawashukuru baba na mama wa padre, Mungu aliwapa baraka. Padre ana ndugu zake wengine saba, yeye ni wa nane. Maanake ndio Mungu aliwatuma akawaambia wazazi, nendeni mkaongeze watu huku duniani. Padre ana ndugu wengine saba, yeye ni wa nane. Lakini siku zetu hizi unakuta familia ina watoto wawili, wengine familia ina mtoto mmoja. Hata Mungu anapotaka sasa kuchukua zawadi kwenye familia inakuwa ngumu. Zawadi ya padre haiwezekani. Wengine wanasema tutabaki namna gani huko kwenye familia. Lakini wengine wamefuata sijui nyota ya kijani. Nyota ya kijani. Ukiangalia huko nje kuna kijani kweli, kuko vizuri huko nje, lakini hii nyota ya kijani inatumaliza. Inatumaliza. Lakini kuna familia nyingi pia zinaishi kwenye maisha ya suria. Hata wengine wamekuwa suria sugu. Wengine wanaishi maisha ya ndoa za mitara. Ndoa za mitara ni zile nyumba ndogo, au wengine wanaita sijui ni vigarden. Yaani nina kigarden changu mahali pale panakaa. Nina kibustani changu mahali. Mahali pa kuchepukia. Sio mpango wa Mungu. Lakini baadhi ya watu wa ndoa wamekosa uaminifu. Lakini changamoto kubwa iliyoko siku zetu hizi ni ndoa za jinsia moja au ndoa za jinsi moja. Miezi miwili iliyopita kule Moshi, kikundi kikubwa tu cha watu wameandamana. Hao wanaoishi sasa ndoa za jinsia moja. Wakasema na sisi tunataka haki zetu. Hilo tulikuwa tunalisikia huko Ulaya, tulikuwa tunasikia huko Amerika, lakini tayari liko hapa kwetu. Twende tukafunge ndoa. Lakini unasema kuna hatari. Haliko tena mbali la ndoa za jinsia moja, liko hapa karibu kabisa, Moshi town mji mzima. Kikundi cha watu 200 ni watu wengi tayari. Watu 200 wameandamana, wanatafuta pia watambulike sana, na tupige magoti tukimwomba Mwenyezi Mungu. Lakini familia nyingi hazina tena maadili. Familia nyingi hazina maadili. Na kitu kinachoathiri sana familia siku hizi ni ulevi. Familia nyingi zinaangamia kwa sababu ya ulevi.